Bwana, tuko live kabisa hapa katika siku ya harusi ya Jacqueline Wolper pamoja na Rich Mitindo. Nimekutana na Chibaba Whozu ama nigga. Mambo vipi kaka?
Bana, poa poa.
Unyama?
Fresh.
Hongera bwana kwa kupendeza.
Ah, asante sana.
Naona leo umeweza kuhudhuria shughuli ya ndugu yako Rich Mitindo. Ni moja ya watu ambao tunafahamu walikuwa bene to bene too much money. Una lipi la kumsihi ndugu yako na kwenda kuingia kwenye ndoa hivi sasa?
Ya kwanza nampongeza sana kwa hatua hii, ni kubwa sana. Na Mwenyezi Mungu awatangulie wote wawili, awabariki. Wolper na Rich wameingia kwenye familia, wameingia kwenye nini tunasema maisha mengine mapya.
Kabisa.
Kwa hiyo Mwenyezi Mungu tu awatangulie, awabariki, waishi poa. Changamoto za ndoa unazijua.
Kabisa nazifahamu ndugu yangu, changamoto ni nyingi.
Kwa hiyo mimi nampongeza sana Rich, nampongeza sana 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 sana.
Kabisa. Rich ni mtoto wa Kinondoni na wa kwanza Kinondoni kuweza kuweka heshima ya kuoa ni alikuwa ni Billnass. Rich amefuata. Unatamani ni mtu gani pale Kinondoni mwingine aweze kuingia katika mfumo ambao ameingia Billnass pamoja na Rich Mitindo?
Kinondoni wako wengi. Kuna wako wengi,
Nani? Kigogo? Walioba?
wako wengi sana, wako wengi. Kwa hiyo siwezi kuwamaliza, yani nikisema niwataje siwezi kuwamaliza, ila wako wengi.
Sasa watu wanajiuliza maswali mengi sana.
Yeah, wako.
Whozu hatukumuona kwenye send off, lakini leo tunamuona kwenye harusi. Nini kilimkwamisha kutokuja kwenye send off? Lakini pia tulimuona Freddy Vunjabei aliweza kuja pale na geng yake. Why leo Whozu ndo tunamuona kwenye harusi?
Nadhani nilikuwa sipo, nilikuwa nipo kikazi zaidi.
Ah, kazi zimekuwa nyingi baba.
Kwa hiyo lakini kwenye harusi niliona ni lazima niwepo, nishuhudie na mimi. Yeah. Kwa hiyo ni majukumu tu ya kazi.
Sasa kwa vitu ambavyo umevishuhudia humo ndani vilivyokuwa vinaendelea, utamani hata kwamba Chibaba na mimi labda na Chimama hivi kuingia kwenye pingu za maisha,
Haya bana.
au unahisi kwamba muda bado?
Hamna muda tayari, sema ndo hivyo.
Au bado unafikiria kwamba kile kidonda ambacho kilichotokea mwanzo kisije kutokea mbeleni?
Hamna. Hamna. Mimi niko vizuri. Niko ngangari.
Kwa penzi ambalo tunaloliona Instagram kaka, kweli pale hatutangazi ndoa?
Tangaza ndoa mara ngapi? Kila siku natangaza ndoa hapana.
Kwa ile jiko tunaliweka ndani
Inshallah.
inshallah. Kuna watu wanazungumza mengi sana baada ya wewe kuwa na Wema. Kuna watu wanasema oh, ona kama hata Fred alipita pale nini na nini, mambo yamekuwa mengi.
Haya. Sasa maneno ya watu, maneno ya watu sio, watu wanaruhusiwa kuongea, wanaruhusiwa kusema chochote. Kwa hiyo mimi sioni kama kuna ubaya kwenye swala hilo.
Tuache waseme tu.
Ndio maana nakwambia mimi sioni kama kuna ubaya.
Sawa sawa.
Yeah.
Kuna watu watajiuliza mbona uko men alone leo? Chimama, where are you?
Atakuja na kampani yake. Mimi mmoja na kampani yangu. Kila mtu ana kampani, kila mtu ana kampani yake.
Too much money. Au sio?
Tumegawana leo.
Kwa kila mtu anakuja kivyake vyake.
Kila mtu anakuja kivyake vyake.
Ah, umetisha sana mzee wangu. Hongera bwana.
Bless mwanangu.
Bwana, mimi nakutakia sana big time mzee wangu.
Haina noma.
Shout out to you.
Haina noma mwanangu. Bless sana.